You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mwezi Juni mwaka 2022, kipindi ambacho ndicho msanii Justin Bieber alikuwa ameanza tour yake Justice. Alitangaza wazi kuwa amepatwa na tatizo la kuparalyze kwenye eneo la upande mmoja uso wake, tena upande wa kulia, ambapo aliachia video akitolea maelezo, lakini pia akionyesha muonekano juu ya kile ambacho alikuwa kikitolea maelezo na kusema kuwa tatizo ambalo limempata linaitwa Ramsay Hunt Syndrome, ambalo limeweza kuathiri sehemu ya nerves za uso wake na hivyo kupelekea sasa sikio, pua, macho na upande mzima wa kulia kuwa affected, yani kushindwa kufanya kazi. Na mwenyewe akaweka wazi kuwa hiki ni kitu ambacho ni cha muda mfupi tu na kuwa baadaye atakuwa sawa, lakini pia akaweka wazi kuwa kutokana na hali hiyo ya kiafya ameahirisha mwendelezo wa tour yake mpaka pale ambapo atakuwa sawa, licha kuwa baadaye aliendelea mwishoni mwa mwaka 2022. Lakini taarifa nzuri kwa mashabiki kwa sasa, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram by Insta Stories siku ya jana, msanii huyo alishare video hii ikimuonesha sasa, yani ameimarika kiafya, ni kama tunaweza kusema tayari amekwisha kupona ama ameondokana na lile tatizo la Ramsay Hunt Syndrome ambalo lilikuwa limemuaffect kwa mwaka jana. Hii ni video ambayo inamuonesha akijaribu kusmile na upande ambao ulikuwa umeparalyze pia ukifunction kama kawaida kabisa. Kitu kingine ambacho kimeweza kuwavutia watu wengi sana hasa kwa nchini Nigeria ni hii video ambayo Justin Bieber ameishia na ameambatanisha na wimbo wa Tems Ice-T. So kwa ni kama amejivunia nao, ukizingatia Justin Bieber aliingia kwenye remix ya Essence, wimbo msanii Wizkid L ambayo yupo pamoja na Tems. So kwa kitendo hiki ambacho amekifanya pia Justin Bieber kwa Nigeria, kwa wao wamefeel proud kwa kutumia wimbo wa msanii wao Tems Ice-T. Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.